Ni matokeo ya kushindwa kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Mtu aliyeshindwa kujitoa kikamilifu kwa Mungu, mtu huyo moyo wake umegawanyika, kwa maana kwamba uko pande mbili au zaidi ya mbili. Ukimpeleka katika mambo ya kidunia yumo sana, ukimpeleka katika mambo ya kiroho pia yumo. Unaweza kukuta anafanya vitu vingi vya kimungu, ukafika mahali hata ukamhesabia haki, lakini wale wanaomjua wanamuelewa tofauti kabisa na vile ulivyomuona wewe. Na hivyo hivyo sifa hizo zinaweza kufanya nini? Kumlaumu mtu. Unaona, ukamhukumu mtu kwamba huyu mtu jinsi ninavyomuona na macho yake mekundu mekundu, huyu haikosi, huyu lazima atakuwa ni mchawi tu, huyu atakuwa ni mganga wa kienyeji, huyu huenda anavuta bangi, vile wewe unavyomuona tu. Kwa hiyo moyo uliogawanyika, anasema ni matokeo ya kushindwa kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Unapojitoa kikamilifu kwa Mungu, moyo wako utakuwa uko sahihi kabisa. Lakini moyo ukigawanyika, anasema kwamba hauna mwelekeo. Moyo uliogawanyika, jamani, hauna mwelekeo. Kule wakati niko kule Shoto tulikuwa na baba mmoja hivi. Hataki kumuudhi mtu. Ukimwambia mzee, alikuwa anaitwa Mzee Ali. Mzee Ali, yani hili wingu hili tunapoliona leo kutakuwa na mvua. Anasema ni kweli mvua itanyesha. Lakini hapo hapo ukageuka akasema, lakini naona kama linakatika katika hivi. Anasema ni kweli mvua haitanyesha hapo. Yaani vile unavyotaka ndivyo atakavyoenda na wewe. Hataki kufanya nini? Kumkwaza mtu. Unaona? Yeye alikuwa tabia yake yuko hivyo hivyo mpaka wakamwita Alingoma. Kwa hiyo moyo ukigawanyika, jamani, hauna mwelekeo. Ulinde moyo wako usigawanyike. Moyo ukigawanyika ni hatari. Waliookoka watakuona huko upande wao, na wasiookoka pia wanakuona huko upande wao. Na ndio maana inafika mahali hata unasikia watu wanauliza, hivi yule naye ameokoka? Yule naye ni mwenzenu? Kuna eneo ambalo wamefanya nini? Wamekutana. Mwenyekiti wangu juzi alikuwa ananipa ushuhuda. Samahani, naomba tu niseme ule ushuhuda wako. Anasema kuna mteja mmoja alikuja pale dukani kwake. Akamwambia mchungaji, yani nilikuwa naumwa. Nilikuwa siko vizuri sana. Lakini si ni jana au juzi tumekesha baa, tumekunywa. Namshukuru Bwana Yesu, sasa nimepona, niko mzima. Mchungaji sijui mwenyewe alimwambiaje. Yeye aliona kama hicho kitu ni nini? Ni kitu kizuri. Aliona ni kizuri kabisa, na kupitia pombe kapokea nini? Kapokea uponyaji. Sijui wewe unapokeaje uponyaji kutoka kwa Bwana wako. Anasema moyo uliogawanyika hauna msimamo. Moyo wako ukigawanyika hautakuwa na msimamo, utakuwa mdanganyifu. Tumeona hapo katika Yeremia kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko tena vitu vyote, na isitoshe ina ugonjwa wa kufisha. Unaona? Moyo uliogawanyika ni mdanganyifu, lakini unakuwa na kiburi. Hata waimbaji wameimba hapa kwamba moyo ukishakuwa na kiburi fulani hivi, basi mtu huyo anaharibikiwa tu. Huwezi kumuonya, huwezi kumuelekeza, huwezi kufanya kitu chochote cha kumtoa katika msimamo wake aliyokuwa nao. Kwa hiyo moyo unaweza kumsahau hata Mungu. Ukajiona kwamba unaamka tu kwa nguvu zako, unafanya mambo mengi tu kwa akili yako, unafanya kila kitu kwa ujanja wako tu, unafanya kwa kuwa una uwezo. Naona hiyo ni akili ya moyo, kwamba moyo unaweza kufanya vyovyote. Ndio maana pale mwanzo tumesemaje, moyo unaweza kutunza mambo mazuri, lakini pia haushindwi kutunza na mabaya. Inategemea wewe tu unauruhusu moyo wako ukae vipi. Kwa hiyo unakuwa mbali na Mungu hata kama kwa kinywa chako unamkiri na kumwabudu. Unaona kwamba unakuwa mbali na Mungu hata kama kwa kinywa chako tu unamkiri na kufanya nini? Na kumwabudu Mungu. Unaona? Tuko wengi tunaoabudu siku ya Jumapili, wengi tu. Na wengine wanaabudu Jumamosi. Kuna wengine pia wanaabudu Ijumaa. Alafu siku za ibada kama zimeongozana. Unatoka Ijumaa, unakuja Jumamosi, unakuja Jumapili.
Jumapili jioni tunamalizia wote, wale wa Ijumaa na wale wa Jumamosi tunamalizia wote kwasa. Siku hiyo imeisha. Tunaanza tena Jumatatu, kila mtu anatawanyika kivyake vyake. Ijumaa wanaanza kurudi, Jumamosi, Jumapili tunamaliza pamoja. Mwenyekiti amesema leo pia tunamaliza na mashabiki wa Simba. Nilisoma ka clip kamoja ka Simba kanasema kamechorwa na mbuzi mbuzi. Sijui wenyewe na tafsiri anasema sijui nini ile wale viongozi wa timu si timu gani anasema hapa leo marufuku mbuzi kuingia kiwanjani. Kuna kipindi eti waliingia na mbuzi wakashinda. Na tena hata mechi yenyewe haikuchezwa. Kwa hiyo kuna vitu vya ajabu huko duniani. Kwa hiyo lazima tufanye nini? Tujiepushe. Kuna vitu vingine havina maana. Unaingia hata katika huo ushabiki sio dhambi. Unaweza kuingia katika ushabiki lakini ukajikuta kwamba na wewe unatukana kama wao. Niliingia kwenye kibanda kimoja cha mpira. Yaani yanarushwa matusi. Ukikasirika unaambiwa nani alikuita hapa? Hujapigiwa simu kuja hapa. Kuna watu wana matusi na akitukana harudii. Yanatoka ni mapya mapya tu. Ati anasoma. Ukiyachukua yale ukirudi nyumbani ukikaa ukitulia yanarudi. Yaani kazi zako zote shughuli zako zikiisha unaanza kuyakumbuka na kuja ngoja ngoja alisema hiki, alisema hiki. Sasa vyote vya nini? Unajeruhi moyo. Bwana asifiwe sana. Tushike tuwe shabiki upande mmoja. Huwezi kuwa shabiki wa Simba na wakati ukawa shabiki wa Yanga. Haiwezekani. Utashabikia kimoja tu. Hapo chini hapo walikuwa wanatangaza. Wakasema Yanga Simba wakishinda leo kila mtu atapata konyagi. Simba wakishindwa mtapata bia mbili mbili. Sasa unakaa unafikiri hivi anasema kweli huyu mtu au anatania? Sasa kuna watu huenda hata kanisani hawakuja, si kwamba wanataka kwenda kulewa, wanataka tu kwenda kushuhudia kwamba hivi kweli zitatoka hizo bia au zitatoka hizo konyagi. Basi tu hicho kikamfanya asije ibadani. Unaona? Mwingine anakwenda hata, yani kwa kweli kuna vitu vya ajabu sana. Lakini sisi na tujiepushe hivyo vyote. Usiwe na moyo uliogawanyika. Kuwa na moyo ulionyoka wenye msimamo mmoja, kwamba simama kumtetea Kristo. Hebu tuzione njia za kujikinga